Bandu bi Sabatia, bandu bi Mago, my story is unique. My story is like that of the Bible. There is no any leader living or dead with the story of Caleb Amisi. Kutura mu kibara kindi, uzi mu kibara cha bandi, na wonyora ikura, it has never happened. Umwana yamenya na gukebe, abe na biburi dawe. My father died before I was born. Nijikiri mieri jibiri kwibulwa, my father had died. When I was born, 6 months after being born, mama akatoweka. So I have no father, I have no mother since I was born. I have no brother, I have no sister since I was born. And I stand here as MP for Saboti, twice elected. My story is biblical. That's why tukikaa hapa kwa kanisa, Pastor, I can tell you, if you read Numbers 13, kitabu cha Hesabu, mlango 13 enda 14. When God wanted to use Moses to take the people of Israel from the bondage of Misri to Canaan, kuna watu 12 katika kabila zote za wana Israeli. Kuna kabila ya Juda ilitoa Caleb, zingine zikatoa Joshua. Wakaenda kule Canaan to survey as spies. Wakafika wakasema, Canaan kuna matunda, kuna asali, kuna vitu tamutamu. Lakini wakaogopa, wakasema, wale watu ni wakubwa, ni majitu, ni wanene, wako na miraba minne minne, hatuwawezi. We are just but grasshoppers. Lakini kuna matunda, kuna asali na kuna vitu tamutamu. It was Caleb ambaye alisema hata kama ni wazito tutawashinda.